Na wakati tulipofika pale, kuna group ya Moran karibu watu 50 walikuja, but ilikuwa mixed na wazee, kwamba walikuwa wanasema kwamba hii operation si ya serikali, wanasema ni Kenya Forest Service peke yake. So walikuja kwamba walikuwa wanataka vita. So wakati tulikuwa tunajaribu kuongelesha, kulikuwa na baadhi ya wazee walianza kuelewa, lakini wale vijana ambaye wali Morans, wanaitwa Morans, kumaanisha wale ambao wamekuwa circumcised very recently, ndio wakawa wameleta vita, hawakutaka kusikiza. So as I was speaking to them, ndio tukastukia Moran moja alikuja alijitokeza tu hapo tu na kukuja na nikastukia mkono imekatwa tayari. So askari walipocock bunduki walitaka kushoot, nikawaambia don't, just cease fire. So nikawaelezea wasi shoot. Pia nilikuwa armed but si kutaka kushoot, maana nilipoangalia huyo kijana nikaona ni kijana mdogo ambaye alikuwa na suffer from lack of knowledge and lack of exposure, ambaye nikaona haingefaa kuchukua maisha yake wakati kama huyo kwa incident kama hiyo, but nikitarajia one day one time atakapokuwa mkubwa atarealize siku moja alikuwa amefanya makosa. Yake walikuwa wengi, but wakati waliona askari wamecock bunduki, kila mtu alianza kutapakaa akitoroka hapa na pale, yeye akiwa mojawapo. Lakini wakati askari walicock, niliwaambia don't shoot.
Kama asilimia 30 hivi ikabaki kwa msitu, na tunashuku sana walikuwa na uchochezi kutoka kwa wanasiasa na wakaamua hawatatoka ndani ya msitu. Kwa nikiwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa, nilisikia wakiblow the horn, ambao according to the herders hiyo ni dalili ya vita. Katika harakati hizo ndio juma lililopita tulipofika sehemu ya Tamioi, ndio ofisa wetu huyu mmoja akapata kujeruhiwa kutoka kwa vikundi vya Wamorani ambao walikuwa wamekuwa incited.